Oya, mchongo freshi.
Vipi?
Uko poa?
Niko poa poa, nafurahi sana. Cheki tunavyotofautiana. Asubuhi nilikuwa umevaa koti, vipi? Umelivua?
Umenirushia dongo moja. Unasemaje?
Unavizia uteuzi nini? Una koti kama dedi rafiki yangu. Mkurugenzi wa halmashauri.
Teuzi ndo nazivizia kaypee motors.
Sasa unaonekana na koti kwenye vipindi hivi, mara umepiga koti nini?
Na mwanangu. Hilo limeniumiza sana.
Hili.
Limeniumiza sana.
Bwana, mambo vipi lakini?
Fresh. Kabla hujakaa nilikuwa nasikiliza wakati unamalizana na ratiba za hizo nyingine. Nilikuwa nasikiliza wimbo unaitwa Propaganda. Alimba Farid Kubanda, Fid Q. Anasema hizi ni propaganda, sijui ni nini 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 nini. Na tafakari, unajua nimegundua kwamba hivi kukiwa kuna kitu kinakuumiza kichwa, kila kitu unachosikiliza, wimbo unaosikiliza, unahisi unahusika na kile kitu. Mchoro utakaoona, unahisi mchoro unahusika na hicho kitu. Kwa mimi nilikuwa na tafakari taarifa moja nimekutana nayo, nitakwambia ni taarifa gani. Sasa kila nachokisikiliza, kama nilikuwa nasikiliza huo wimbo wa propaganda na kioanisha na hiyo nani. Sijui nimeona katuni yako ya leo tarehe 11 mwezi wa 5. Umechora lori liko empty na madudidudi nyuma kule na jamaa anashangaa hivi. Na yenyewe nikatafakari kitu hicho hicho. Kwa hiyo nimegundua kila kitu na tafakari juu ya hicho kitu ambacho nimekiona na kinanitafakarisha sana. Unataka kujua ni kitu gani?
Kabla hujaniambia ni kitu gani, mimi unajua nimezaliwa Magomeni kwenye nyumba za vyumba 6. Na makuzi yangu humo humo. Sasa nyumba za vyumba 6, mara nyingi unakuta vyumba ndugu. Unaweza kukuta labda ni viwili au vitatu, wakati mwingine hakuna, kwa maana ya kwamba kila chumba ni watu ambao hawana uhusiano na chumba kingine. Maana wote ni wapangaji. Sasa miaka ile ilikuwa kama watu unajua wanasigana. Wanagombana kidogo maneno, hasa wanawake. Yaani mama zetu, shangazi zetu, dada zetu, mama zetu madogo nini. Sasa unakuta ikiwekwa taarabu, yale maneno yale, yaani yule anaweza kaweka kawaida tu, lakini huyu alogombana naye anahisi anamhusu. Kwa hiyo Na unajua taarabu ni yani ukisema mdomo nyumba maneno, huyu ananiambia mimi maneno, mimi na maneno, unajua.
Kumbe yeye anajipigia tu.
Lakini anasema mdomo kwa kawaida ni nyumba ya maneno. Umeelewa? Nilijua mtasema, huyu ananisema mimi huyu. Umeona? Kwa hiyo waliposema kwamba umesikiliza wimbo afu unahusisha kila kitu. Mpaka ukikuta gari imeandikwa neno unasema hii inahusiana na hii. Jambo gani?
Nimekutana na habari ya Mchina na nafuu ya ushuru ambao ametoa kwa nchi za Afrika.
Kwanza sio habari mpya.
Sio habari mpya. Sio habari mpya. Ina miezi kadhaa hivi.
Yes.
Lakini ndio imenifikirisha sana.
Aya, sasa mfafanulie anayetutazama habari ya Mchina inasemaje?
Mchina kwa maana Beijing.
Nchi ya China.
China, serikali ya China ilitoa siku kadhaa zilizopita ushuru na ilifuta ushuru.
Nafuu, imetoa nafuu ya ushuru au imefuta kabisa?
Imefuta zero.
Imefuta kabisa.
Ushuru kwa nchi za Kiafrika zote isipokuwa moja nadhani.
Najua ni Eswatini.
Ni Eswatini. Kwa kupeleka bidhaa China. Kwa hiyo kupeleka bidhaa China, kupeleka kule hautozi kodi yoyote ya ushuru na serikali ya China. Sasa
Kitu cha kwanza ukiona hiyo habari kwanza unajiuliza bidhaa gani?
Inakuja hizi ni propaganda.
Hizi ni propaganda, ndio wimbo kaingia.
Ndio wimbo
Kwanza unajiuliza bidhaa gani ambazo Afrika inatoa China, si ndio?
kupeleka China,
Cha pili unachogundua ni kwamba of course hii tunaifahamu wote.
Kwamba yeye ndo analeta mizigo sana huko.
Sisi tunapeleka sana raw Material.
material.
Tunapeleka bidhaa ghafi zaidi, si ndio? Kwa hiyo maana yake yule mwamba kiboko sana. Kwa maana yake kawaondolea ushuru Wa nyinyi kupeleka bidhaa ghafi, alafu anaziongezea thamani, bidhaa zile zile anaziongezea thamani, alafu anazileta huku anaziuza. Hiyo Afrika ngoja kwanza. Hawa Afrika wana nini hawa? Wamerogwa.
Unajua nimefananisha mimi na nini? Mimi na wewe tunapinga. Wewe una mkono wa chuma.
Ndio.
Una mkono wa chuma. Alafu mimi ni sina mkono. Ni kilema. Ni Mlemavu.
Mlemavu maana.
Tunapinga kwamba bwana tucheze mchezo wa kupigana. Na kupiga ngumi moja. Na wewe unanipiga mimi ngumi moja.
Ngumi moja.
Ila sasa na mimi nakubali, najua nakupiga na wewe unanipiga.
Actually usifanye wewe mlemavu. Mkono unao wa kawaida lakini yeye ana mkono wa chuma. Kwa hiyo ngumi yako na ngumi yake ni ngumi mbili tofauti.
Tofauti.
Yes.
Kwa mimi nikikupiga ni kama nakupapasa.
Nakupapasa.
Alafu ukinipiga na chuma.
unanirusha
Lakini sasa kwa scenario hii ndio maana nimesema huyu mwingine ni mlemavu. Kwa scenario hii Afrika ni mlemavu. Bora hata angekuwa na mkono mmoja. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ya kwanza tunajua hana cha kupeleka. Anapeleka raw material. Cha kwanza. Dhamana yangu ya ulemavu inakuja kwamba hata hizo raw materials zenyewe zinazopeleka kule malighafi hizo, huku wanaofanya ni Wachina wenyewe.
Sasa hivi. Yule bana, yani kwa kifupi, wewe nikwambie kitu kimoja ndugu mtazamaji. Yule bana katushika hapa. Yule bana yani katushika hapa, yani dunia kaishika hapa. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi of course Mchina nimekuwa nikikwambia siku zote, mimi Wachina nawafuatilia na hawajaanza leo kutoka. Unajua historia yao ya kutoka imeenda nyuma zaidi. Sawa? Na kuna sababu za kutoka, mojawapo ikiwa ni umaskini. Kwenye kutafuta greener pastures wao pia walihusika. Kwenye kutrade, kwenye manufacturing hawajaanza leo. Umeelewa? Mchina katika kutoka kwake amejaa Afrika sasa hivi, na Afrika alipojaa ameingia, yuko kwenye, anashiriki kwenye uzalishaji wa malighafi. Bavu.
Anashiriki kwenye uzalishaji wa malighafi.
Anashiriki kwenye uzalishaji wa malighafi
za viwanda vya kwao.
Na yeye sasa, bahati mbaya zaidi ni kwamba yeye anapozalisha malighafi ana hela. Yaani yule bana, unajua akiingia, mkimruhusu akiingia kwenye mashamba ya korosho, anafanya mauaji. Sijui unaelewa vizuri?
Anamaliza.
Yule bwana mkimruhusu akaingia kwenye pamba, sawa, anaingia akiwa na hela. Kwa hiyo anaingia anazalisha pamba, alafu anaibeba pamba kama ilivyo anaipeleka kwao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mchina amewaondolea tarifu
wawekezaji wa Kichina.
Wawekezaji wa Kichina
walioko Afrika. Kwa tuandike kichwa cha habari, Mchina aiondolea China.
Sasa the problem is kwa nini AU hashtuki?
Ushuru. Kwa nini?
Sasa AU hawezi kushtuka, unajua kwa sababu gani? AU ni kama serikali. Huwa ninatoa mifano, namwambia mtu twende mjini ukanionyeshe serikali iko wapi. Haishikiki, unajua eh?
Haishikiki, eh.
Haionekani. Sawa. Kwa hiyo AU mkusanyiko wa vitu vingi vinavyotengeneza African Union. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa nchi.
Africa Union.
Sawa. Nchi ambazo ya unajua sisi kama ingekuwa inawezekana, na ndio kitu ambacho hata UN pia hilo tatizo wanalipata, na ndio maana unaona inapotokea machafuko kama haya duniani, UN anakuwa hana power.
Central Board.
Yaani UN anategemea apewe mchango mkubwa unatoka kwa Marekani. Yaani nyinyi katika watoto wa familia, alafu mdogo wenu mmoja ndo ana hela, ndo atakuwa na sauti, au ndugu yenu mmoja ana hela. Matamanio yangu, kitu ambacho of course hakiwezekani. Yaani kama ingekuwa inawezekana kitu kama kinachoitwa UN liwe ni libodi ambalo lina power kuliko nchi yoyote.
Ingekuwa poa sana.
AU ilitakiwa kuwa ni bodi ambalo lina power kuliko nchi yoyote ya Afrika.
Ya Afrika. European Union, lakini niko hivyo nadhani.
Yani European Union wenzetu wameiweka hivyo kidogo eh?
Wale wanajitahidi. Wale wakitunga sheria
Wanaifuata hivi.
Na hata hizi nchi nyingine, kwa mfano haya masheria ambayo dunia inahangaika nayo sasa hivi, sijui ya data, sijui nini, hayo masheria yao hayo. Mambo hata hii ya e-mobility ni sheria ambazo zimeanzia kwenye European Union. Zikianzia kule nchi zote zinatii, zinatubu.
Zinafuata. Maana yake ni kwamba jamaa walitengeneza umoja wakakubaliana kwamba bwana huyu ndio kaka yetu. Si ndio? Ukiwa summoned na huyu, ukiitwa na huyu unakubali. Yaani huyu akisema wewe Kuna tatizo kwenye nchi yako, unainamia chini. Akisema kwamba uchaguzi huu sio sawa, unatakiwa kumsikiliza. Lakini AU haiko hivyo. Hata UN haiko hivyo.
Hatujafika hizo level. Ya, kote huko hatujafika hizo. Kwa mfano kama EU, kwa mfano kama sisi wale tayari wako wana sarafu moja. Kwa kuna level, EU wana sarafu moja.
EU
Kwa kuna level za ukuaji za kufika.
wale wamekuwa sana.
Wale wameshafika sana.
Kwa maana yake wale hata kiuchumi, maana yake yani mtu mmoja akizingua anaweza akabanwa na watu wengine wote. Sasa sisi umoja wetu ni wa nini?
Wakwenda Addis Ababa labda.
Kwa sababu kila nchi ina uwezo wa kufanya mambo yake yenyewe. Unanielewa? Nilikuwa naangalia Kongo, samahani kama nakutoa katika mstari, lakini nina maana rais wa Kongo Tshisekedi alikuwa anaongea na kundi fulani la watu, maana sio umati, kundi fulani la watu.
Ewe nitoe tu.
Alipokuwa akizungumza nao akasema, bana, wananchi wakitaka niende temu ya tatu nitakwenda.
Naenda.
Watu wakampigia makofi. Sasa unaanza kujiuliza wananchi gani? Ni wapi tunaweza tukachora mstari tukasema kwamba hawa ni wananchi wamesema,
Au ni wanachama wa chama chake.
au ni kikundi kidogo cha watu wachache wamesema. Kwa unaona anasema anaweza kwenda temu ya tatu. Kwa hakuna mtu ambaye, hakuna bodi ambayo inaweza ikamwambia kwamba unatoka nje ya katiba.
Hapo hauna nguvu.
Hakuna. Hakuna nguvu.
Kinachoumaga Masoud ni kile unaweza kukuta si kama ile gu Africa Union gupo pale.
Kwani ngoja hiki hehe ukisema gundo maana yake likubwa gu kubwa, gu Africa Union
Gu kubwa ile. Gu Africa Union. Au li unaona sasa li Africa Union. Twende na kie gu Africa Union gu kubwa hivi. Gupo pale, lakini Mchina akitaka kufanya makubaliano
We bro, unajua mimi ngoja ngoja kwanza.
anaita wote hawa 52.
Subiri, oh, unaenda mbali sana mdogo wangu. Unaenda mbali. Mimi nimepata bahati ya kufika Addis Ababa. Na nilikuwa katika vikao ambavyo vilikuwa vinafanyika katika makao makuu ya AU. Jengo limejengwa na Mchina. Msaada.
Wa Mchina.
Msaada wa Mchina. Kwa hiyo yule mwamba ana uwezo, anaweza akawa akaweka vinasa sauti, kila mnachokizungumza anakisikia.
Lakini kaka Masoud, mimi hapa nachokwambia ni kwamba mimi hii hapa nikipima na mikataba ambayo imekuwepo, hii kidogo naifurahia. Iko smart kidogo.
Ipi?
Kuna mkataba ulikuwa unaitwa AGOA
Wa Marekani.
wa Marekani.
Ambao unaruhusu nchi kupeleka bidhaa Marekani.
Bidhaa. Nikiupima na huu naona kama yani huu kidogo una loophole na Mtanzania anaweza akanufaika kidogo, kwa sababu AGOA ulikuwa pia una issue za unaangalia pia na siasa za nchi. Umeelewa? Yaani ni kama vile ulikuwa na masharti mengi sana. Sasa Mchina yeye huwa angalia hayo masharti. Yeye Mchina anaenda tu ila tu business kwanza.
Lakini sasa, lakini Shedrack, mimi mnachonisikitisha nyinyi wa Afrika ni kitu kimoja. Kwani nyinyi yule, yani mimi, yani hicho kitu mimi najaribu sana, au labda inawezekana mimi ni kichaa.
Labda.
Unaelewa? Inawezekana mimi nina tatizo.
Hapana.
Kwani nyinyi mnashindwa nini kujiuliza Mchina alifanya fanyaje Shedrack akawa pale? Kwa sababu sasa hivi anacho ni kwa sababu ana power. Lakini power haikuja siku moja Shedrack. Yule jamaa amejitengeneza mpaka amekuwa guru kwenye uzalishaji. Sawa, ana uwezo mkubwa sana. Wewe unajua Shedrack, ukiangalia hizi siasa za kimataifa zinazokwambia sijui mwenye uchumi mkuu ni Marekani na nini bla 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 na nini, kuna mazingira Marekani anadaiwa na Mchina, unajua hicho kitu.
Lakini pia tusahau Masoud pia
Sasa mimi ninachokuuliza ni kwamba kwa nini nyinyi, kwa sababu nyinyi, kwa nini hamtengenezi mazingira?
hatujiulize.
Kwa nini hamuinami chini? Alafu mkakaa mkajipa miaka 50, miaka 100. Kwa nini hamna mipango ya muda mrefu nyinyi shubamiti zenu? Ngoja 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 nimalize. Nimalize. Mimi kinachoniuma kwa sababu mimi kwa umri wangu katika hali ya kawaida, Mwenyezi Mungu akinipa miaka mingine 50 ni upendeleo tu, ni bonus. Au akinipa miaka mingine 70 ni bonus. Na hata akinipa miaka 70 nitakuwa 120. Yaani 120 100, yani katika hali ya kawaida nitakuwa useless. Yani niko hivi yani.
Na AI hizi utakuwa pengine una nguvu tu.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kinachoniumiza mimi ni kwamba kuna kizazi hiki tutakuja kuondoka katika uso wa dunia hii, nyinyi bado mkiwa wajinga. Alafu ujinga mnautaka wenyewe.
Kuna vitu viwili.
Sijamaliza bado. Sijamaliza. Umenichokoza, umenichokoza, umenichokoza. Shedrack, nyinyi nadharia zote za kukuza chumi zenu mnazo. Uongo kweli?
Sawa, tunazo.
Naogopa.
Yaani nyinyi kwenye makaratasi Shadrack, kila nchi hizi nchi zote za Afrika zina document zinazoonyesha roadmap za kukua kiuchumi, zote mnazo. Mbona hamkui?
Unaniuza nikujibu?
Kabla hujanijibu.
Jamani.
Kwa sababu hichi ulichokileta, anapokuja akatangaza Mchina akasema kwamba naondoa ushuru, naweka zero ushuru kwenye bidhaa zitakazotoka Afrika kuja China, anajua kabisa hamna mnachokipeleka. Alafu sio tu anajua hamna mnachokipeleka, anajua kabisa, yani ameenda kwenye hatua ya pili, anajua nyinyi mna malighafi. Yaani jamaa akawatengenezea wepesi watu wake.
Anaenda kwenye ya tatu kwamba hivi hata hizo malighafi zenyewe kwa kiasi kubwa wanaofanya hizo ni wenyewe.
Wenyewe sasa hivi wanakuja wanapeleka wenyewe.
Unajua ni Mchina ndo ambaye anajua kwamba hivi kile kiwanda chetu kule cha mji fulani labda Shenzhen kinatumia malighafi fulani ambayo iko Tanzania.
Yes.
Taarifa ambayo unaweza ukawa wewe ni mwanakijiji Mfalingundi huko kwenye kijiji fulani kule Igohole, haujui kama kile ulichonacho ni malighafi ya kutengenezea. Kwa hiyo ndo anajua hizo information.
Nyinyi watu nyinyi mmerogwa. Unajua sisi tunatengeneza gari za umeme hapa, si ndio? Gari za umeme, kopa ni bidhaa kubwa mno kwenye mota.
Ndio.
Zambia baba ina kopa, Kongo ina kopa, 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 madini ya kopa. Lakini tunampelekea nani?
Mchina.
Tunampelekea Mchina kama malighafi. Mmerogwa nyie.
Kuna vitu viwili umekuwa ukinikata niongee.
Ah, twende sasa nakusikiliza.
Cha kwanza usisahau hizi tunaita civilization. Kiswahili chake ni nini?
Kustaarabika, ustaarabu.
Ustaarabu wa Kichina una miaka mingi zaidi pia kuliko hata wa Kiafrika pengine. Yaani wakati wale wanajenga ukuta wa nini unaitwa?
What?
Eh?
Na wakati wanajenga nini?
The Great Wall of China. Eh?
Walikuwa na nini?
Sisi huku tulikuwa tunafanya nini?
Ah, bro.
At least mimi ngoja nikwambie, no, at least mimi hapa mimi hata naweza nina cha kuboost na ustaarabu wangu wa Kihehe.
No, no, no.
Sisi tumemuua Mjerumani sisi Lugalo pale.
Shadrack, sikiliza, sikiliza mdogo wangu.
Nyinyi wengine sijui watu wa kusini mnafanya kitu gani nyinyi?
Unaona unamtaja Mjerumani. Unamtaja Mjerumani kwa sababu wewe unazungumzia Mhehe kumuua Mjerumani. Rudi nyuma kabla ya Mjerumani. Nenda kasome historia. Afrika hii kabla ya ukoloni, brother, civilization imeanzia Afrika basi tu. Wanatunyang'anya hivi vitu.
Sasa kuna kitu wale walikubali, nyinyi mlikataa.
Nyuma. Ngoja, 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 nyuma, yani nyuma. Nyuma ya ukoloni. Yani huu ukoloni si juzi babu. Nenda nyuma ya ukoloni, Afrika hii nyeusi unayoiona hii. Bro, ilikuwa sio mchezo. Umenielewa eh?
Wale hawajapoteza identity yao. Nyinyi hapa wa Afrika sisi tulikubali kupoteza.
Nyinyi mlituuza. Nyinyi wewe na Mangungu mlituuza.
Mimi proud hehe, sisi tulimua Mjerumani bwana.
Babu, umeamua Mjerumani tu, alafu baada ya kumua Mjerumani, kwa nini hamkujitenga?
Tupe heshima yetu. Sisi tulikomaa sisi.
Alafu baada ya hapo mna nini? Kwa sababu ujue mimi pia nina uhehe ujue.
Haya basi sisi hapa basi we sisi tulimua Mjerumani.
Mna nini baada ya kumua Mjerumani? Baada ya kumua Mjerumani kina nani?
Tukauzwa na kina nani hao na kina Mangungu hao wa Msovero.
Nyinyi yule Shindawamita alivyokuwa anakuja hapa, sawa, kawalaghai mpaka Wahehe walilaghaiwa.
Wakapiga dili na Mjerumani wakati huo.
Kwa sababu alikuja akaona vitu ambavyo nyinyi mlikuwa hamvioni pale.
Mchina sasa huyo.
Mzungu.
Mzungu.
Nikuulize swali, Mchina alitawaliwa au kutawaliwa?
Alitawaliwa.
Alafu
Ndio hivyo yeye alitawaliwa lakini hakuuza white. Yaani hakupotea kabisa. Asili yake aliiacha. Umeelewa? Sisi tulivyotawaliwa tulitawaliwa kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo tukaanza na moja kwa ujinga wetu. Kwa hiyo ndio maana hata sisi leo hii tunavyoongea kuhusu moja kati ya theory ambayo inasema kuhusu kuendeleza nchi ni ujenzi wa viwanda. Leo hii ujenzi wa viwanda, kwa sababu sisi tuliua kabisa viwanda vyetu vya asili, wafuaji chuma wetu wa asili tuliwaua, yani ikafa kabisa. Sisi sekta tunaanza na moja.
Lakini sasa
Na ndio maana moja kati ya kitu ambacho mimi najivunia sana, kwa mfano sasa hivi hapa nilikwambia hata lini juzi, umeelewa? Ni hii project unafanya ya kufua chuma, kwa kidogo sana, kuyeyusha chuma sijui na nini unafanya hapa.
Kuyeyusha chuma na kuanza kutengeneza shape ya vitu mbalimbali, yes.
Nikasema mimi naipenda hii sana. Kwa sababu gani?
Yaani kwa udogo unaofanya unarudisha hivyo vitu, unarudisha hiyo element. Lakini sisi walikuja tukakubali, ikaondoka utaaluma wetu wa kufanya vitu ukaondoka kabisa, wakaweka vya kwao tukaendelea navyo. Leo hii Masoud, unavyosema wewe utengeneze urudishe hicho kitu, unaanzaje? Ndo kitu ambacho tulia kwanza, ndo kitu ambacho hata watu ambao wengine wanaotafakari ya mambo wakuangalia Masoud wanasema huu Masoud labda kama labda hana akili. Kwa sababu gani? Wewe leo unataka utusubiri miaka 50, dunia haijasimama. Dunia inafanyeje?
Inaenda.
Inaenda mbele.
Kwa maana gani yani?
Kwa hiyo ina maana unataka tuanze leo tu tunagongelea gongelea wakati kuna vitu vya Mchina na Mpakistani vya bure tu hivi tutumie.
Hapana Shadrack, yani wewe
Wewe unatakaje? Yani hawakuelewi mwanangu, yani hawakuelewi.
Shadrack, sisi tunagonga hapa kwa sababu hatuna hela. Lakini sisi tukiwa na hela hatugongi hapa hapa tulipo. Yaani mimi mnachonisikitisha nyinyi, tools zipo. Yaani unajua mtu ambaye alikuwa mwaka 1940, 1920 alikuwa na tabu zaidi kuliko sisi hapa tulipo leo. Yaani sisi hapa tunachohitaji sisi ni hela tu, lakini tools zipo. Mzungu hakatazi wewe hakukatazi kununua punching machine, hakukatazi wewe kununua spot welding, hakukatazi. Yaani sisi leo kaypee Motors unayoiona hapa, sisi tumeamua kwenda kwa sababu sisi tunaenda kiubishi, ndio maana tunagonga gonga. Lakini ujue sisi, kwani hizi zote unajua ni nini? Sisi tungekata, tungekuwa tunatumia makoa kukata.
Ndio.
Lakini kwa nini kuna grinder? Kwa hiyo vifaa vyote vipo. Kwa hiyo hapa tulipo sisi Shedrack, sisi tunachoshindwa kuendelea ni nini wakati kila kitu kipo Shedrack? Yaani hapa sisi mashine gani? Wewe tumesafiri tumeenda China. Mashine gani ambayo tunaitaka sisi tunaikosa tukiitaka?
Zinapatikana zote.
Tatizo ni nini? Njuruku, si ndio? Kwa hiyo maana kaypee Motors tuko hapa kwa shida shida, kwa sababu kama mimi kama kiongozi wenu tunatumia hela zetu wenyewe. Lakini kama mngekuwa mnatambua nyinyi, natamani nikurushie hata kitu, hata kopo, nipe hata jiwe nimrushie huyu. Shubami.
Wewe sasa leo unatafuta kweli.
Yaani nyinyi mngekuwa mnatambua kama nchi, sawa? Kwa sababu watu wa aina ya kina Masoud wako wengi sana Tanzania hii. kaypee Motors, design, watu wa design za kaypee Motors wako wengi. Yaani nyinyi mngekuwa kila mnapoona mbegu inafurukuta kutaka kuchipua, upesi mnakimbia na maji na mbolea pale, mnamwaga pale mbolea, inachipuka haraka. Kwa sababu Shedrack, hapa kaypee Motors, yani sisi ikija tuliulizia bei ya stamping machine used ilikuwa wastani wa dola laki ngapi?
Dola 200,000.
Mbili tatu. Sawa. Dola 200,000 300,000 ni milioni 700. Ni hela nyingi, lakini ni hela mbuzi hiyo ukizungumza kwa ukubwa.
Kwa sababu inarahisisha kazi sana.
Yes. Kwa hiyo maana yake sisi
Inaweza kufanya ukazalisha gari kila
kila baada ya dakika kwa sisi kwa level yetu, mkiwa na stamping machine, mkawa na mold, mkawa na spot welding, zile machine zipo, mkawa na eneo kubwa, mmeweka zile production line kitoka hapa kitoka hapa, mna uwezo kwa njaa njaa kila baada ya saa 10 12 mna gari moja. Na mimi nimekupa hesabu ya chini sana. Sawa. Kwa maana yake ni kwamba Shedrack, na sisi tunagonga gonga kwa sababu sisi hatutaki kuacha. Sisi tutagonga mpaka tutakapopata stamping machine. Kwa sababu stamping machine wale wa China walikuambia zipo hazipo?
Zipo.
Walikwambia zinatoka Jupiter, zinatoka Mars.
Ziko pale pale.
Na ziko India, ziko Pakistan na mpaka hapa zinatengenezeka kwa sababu ni hydraulic tu. Sawa, ni sawa na hiyo, ni hiyo press machine yetu ambayo sisi tunayo ya tani 50. Sasa sisi tulikuta, unakumbuka nikakwambia angalia hii tani 800, tani 3000, tani ngapi zinatengenezwa. Anauziwa mtu yoyote mwenye hela. Yaani Shedrack, nyinyi kinachowafanya msiendelee mimi sielewi kwa sababu gani. Mna uwezo wa kuinunua teknolojia popote pale, mna uwezo wa kumsomesha mtaalamu akienda kusoma popote pale, kama nchi, kama continent, mna uwezo wa kununua wataalamu popote pale. Kwa nini hamuendelei? Wezi wakubwa nyinyi.
Kwa inaanzia kwenye maamuzi ya kununua bidhaa ya mwisho, sio kununua teknolojia kutengeneza bidhaa ya mwisho.
Nyinyi mnanunua bidhaa ya mwisho. Nyinyi mnanunua commodities, hamnunui kinachotengeneza bidhaa.
Tunatoka vipi hapa?
Tengenezeni. Jana amenifuata dogo mmoja, kwanza by the way, jana nilikuwa nashona jana. Unaamini kama mimi nashona?
Unashona nini?
Nilikuwa nashona hizi nani makava ya dashboard.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna mashine ilisumbua, kuna dogo akaja nyumbani. Hiyo mashine tutaleta hapa ya kushonea hizi nani za viti hizi.
Unashonea nyumbani?
Nimeshona. Yule dogo alivyokuja akanambia, bro, mimi ni fundi. Sawa? Akanambia niliwahi kupeleka proposal, akamtaja tajiri mmoja mkubwa mweupe.
Yuko hapo Bongo?
Nimempelekea proposal, nikamwambia umeandikia proposal ya nini? Akamwambia nimemwandikia proposal, nimemwambia mimi nataka tutengeneze hizi mashine za cherehani hizi, kama mfano wa hizi, mfano wa Juki, yale mashine makubwa yale tutengeneze.
Yes. Yeah.
Nikamwambia ehe. Nikampa nadharia sasa ya mwenye nauli na asiyekuwa na nauli. Nikamwambia mdogo wangu, wewe umempa huyo tajiri, nitamtaja mkifanya mchezo. Huyo tajiri kakujibu haja kujibu? Akasema hajanijibu. Nikamwambia unaona, huyo tajiri anaweza asikujibu, lakini asipokujibu wewe unafanyaje? Idea yako unaiweka kabatini. Nikamwambia unapotengeneza idea kama hiyo ipange kwa mfumo huu, sawa? Anza na nauli ya teksi, njoo na nauli ya bajaji, njoo kwenye nauli ya bodaboda, njoo kwenye nauli ya baiskeli. Maanake kunajua ndugu zangu kanda ya Ziwa baiskeli zinawasafirisha.
Njoo kuna kutembea kwa mguu.
Njoo kwenye daladala, njoo kwenye kutembea kwa mguu. Nikamwambia hizi ni alternatives. Yaani kikikata hiki nafanya hiki, kikikata hiki nafanya hiki, kikikata hiki. Ndivyo walivyofanya wazazi wetu mpaka wamejenga majumba. Hawakusubiri awe na milioni 20 au 30. Umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia hiyo proposal yako, kwa nini usianze na moja? Tembea kwa miguu.
Anza kutembea kwanza.
Anza kutembea. Ngapi sisi tunatembea wenzio? Alafu sisi tuko mbali sana na kituo, tumekiacha kituo mbali sana.
Kituo kimetuacha mbali.
Mbali, magorofa ya mjini tunayaona.
Tunachungulia.
Haki ya Mungu, magorofa ya mjini sisi tunayaona. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikamwambia tembea, akaniambia sasa natembeaje bro? Afu akaniambia kitu kimoja ambacho nikamwambia njoo. Njoo kijana. Akaniambia mimi ule utumbo wa ndani ile mashine mimi nauweza. Tatizo langu lile bude la nje. Nikamwambia neno lako neno gani ile gunini?
Bwana.
Mashine lile la nje sisi tunalitengeneza.
Mashine. Hebu niletee huyo kijana basi.
Nikamwambia hivi nikamwambia sisi kiwandani kwetu tumeshaleta mtaalamu, tumetengeneza jiko.
Mimi ndo mambo yangu hayo.
Tunaanza kuyayusha chuma. Sawa. Nikamwambia unaziona hizo mashine, hizo butterfly, hizo Juki. Nikamwambia hiyo unaiona nje, hiyo frame ya nje, hiyo ni aluminium, hiyo ni chuma hicho, kingine udongo tu wa kawaida.
Ni aluminium tu ile.
Nikamwekea YouTube, nikamwonyesha, nikamwambia angalia wa Pakistan. Watu, mtu mchafu, yani yuko sehemu chafu anatengeneza cover lile la nani kwa kutumia udongo.
Hivi unajua mimi hapa hata sijui engineering kihivyo, ila tu kwa kuona jinsi dogo anavyoyeusha chuma.
Kwanza alikuyayushia chuma au kuyayushia?
Ile na mimi naitengeneza. Aliniyeushia.
Alikuonyesha dongo ambalo limesha nani? Maana yake ulikuwa uji. Sasa ukishakuwa uji unauweka katika shape ya kitu unachokitaka, kwa sababu chuma kina tabia mbili. Chuma aidha kichongwe au kimiminwe. Uliona tulipokwenda KMTC, tulipokwenda Kamatech na wengine wengineo.
Yaani kiufupi mimi hapa blaza, kwa utundu wa humu ndani na watu walioko humu ndani. Mimi hapa kwa utundu ulioko ndani na watu walioko humu ndani. Huyo dogo wa nani ukiniletea na ujuzi wake huo. Mimi hapa na kuchongea nani? Na kutengenezea mimi hiyo nani? Mashine, hiyo mashine ya nini hiyo?
Tunatengeneza. Kwa sababu yeye utumbo ndani wote ya cherehani.
Mashine sijui ya cherehani na kutengenezea hiyo nadhani.
Anaujua. Kwa sababu sisi yani sisi nikwambie kitu, sisi hatuvumbui, vilishavumbuliwa. Sisi tunatakiwa tuwasukume watu watengeneze.
Sasa tunafeli wapi?
Nitafutie kitu nimrushie huyu. Yani Shedrack, kwa nyinyi mtaendeshwa. Yani yule dogo nilimwambia mimi binafsi kama Masoud, mimi na timu yangu si hatukubali. Kwani kuna kosa gani wewe ukijaribu?
Lakini pia kuna shida nyingine, ndo maana nakwambia hivi, wale wa China, wa Pakistani, wa India, mkoloni alivyoenda hawakukubali wamalizwe kabisa. Sisi, nisikize kwanza. Sisi tulikubali kumalizwa kabisa hadi kichwani, kwamba kitu chetu sisi hatuthamini, sio bora.
Shadrack, mdogo wangu. Mdogo wangu, ngoja, wewe unapata tabu. Ukitaka kwenda mbele usiangalie nyuma. Yaani kwenye mbio.
Unaweza ukapata tabu sokoni.
No, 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 no. Kwenye mbio ukiwa unakimbia usimwangalie mpinzani nyuma. Wewe kimbia. Yaani wewe unachofanya kosa, wewe usimlaumu mkoloni. Isha, oh, ulikuwepo wakati wa ukoloni. Wewe sisi hapa sisi tumethubutu kibabe babe tu, tumetengeneza gari inatembea na inabeba mizigo. Sisi tuliteswa na mkoloni. Ina maana kuna akili mpya kibao zipo. Nendeni upya. Si mnaenda katika vyuo vile vile.
Ndio.
Mnaenda MIT, mnaenda wapi? Si mnaenda mle mle. Tengenezeni vya kwenu.
Au ni
Msivu, hamjaambiwa mvumbue. Hivi Shedrack, unaziona hizi rimu mdogo?
ugumu wa kwanza.
Shedrack, Haki ya Mungu, ukiona hizi rimu zinazotengenezwa unaweza kujipiga kibao.
Hizi si hapa.
Hii ni plate ya milimita 3. Hii ni plate ya milimita 3. Baba, inapitishwa kwenye mfereji, sawa? Hii yani hii unavyoiona ilikuwa ni kama bati hili, hii bati moja hii. Sawa?
Ah, yes, yeah.
Alafu lilichofanya likawa linapitishwa, yani likawa linapitishwa sehemu linazunguka mpaka linatengeneza shape. Baada ya kuwa lishaungwa, kuna maungio hapa. Halikuumbwa hili. Hili limetengenezwa. Alafu hapa inakuja imechomwa, imetobolewa, imemalizika.
Ah, yani ina maana hivi hapa, ina maana hapa kuna bati tatu kwenye hili nani. Kuna hii hapa ya shape, kuna hii na kuna hii ya chini.
Yeah. Na ya chini. Basi.
Ah, hii imepigwa pap pap na huyu pap pap na hii imetengenezwa shape na ime nani.
Imewekwa, yani inawekwa hata na mtoto mdogo anapiga sport. Yes.
Bati la milimita 3.
Sema hii mikunjo hii ndio inatengeneza nguvu ya inakuwa iko strong. Yaani hapa ingekuwa iko flat hivi, ungeona inabonyea. Bati lina tabia ukilikunja linakuwa ngumu.
Ah, katika mazingira haya, katika tunamalizia maki muda pia umetutupa mkono. Wewe ungekuwa una maamuzi, dili kama hilo la Mchina amekupa hilo dili, unajijua kwamba uwezo wenu wa kuzalisha sio kuivo, pia mnazalisha raw material sana kwake, bali bado hilo dili linamnufaisha sana yeye, lakini ndo dili liko mezani na Mchina kidogo ni rafiki kidogo kuliko
Kakusikia na usiedit.
Lakini mtu kama yule nahisi dili lile pale na dili hili hapa kidogo, hili hapa liko ni bora zaidi. Yaani serikali nyingi za Kiafrika limefurahia hili dili la Mchina, limeona ni dili zuri zaidi kuliko lile la kama la AGOA. Wewe ungekuwa kwenye nafasi ya maamuzi, ungeshauri nini? Dili tayari lipo, mamlaka zimekubali.
Kwanza wewe, mimi achana na hilo dili wewe bana. Unajua ninachokifuata China, yani soko la China liko Afrika. Yule ana 1.5 na kitu, sisi hapa tuna 1.4, 1.5 na kitu billion. Yani intra trade peke yake is more than enough. Intra trade, trading, kufanya biashara ndani ya Afrika. Mimi hata nisingechekelea. Mimi ningechekelea lile soko huru tulilojiwekea lile, lile African Free Trade. Unaelewa eh? Bro, namba moja ile pale. Yaani mimi nisingetaka tugombane. Yaani mimi cha kwanza, of course Mchina hiyo dili yake ingezidi kunikumbusha kuhusiana na mimi kuongeza nguvu ya kuzalisha ndani. Sawa? Lakini kwenye kuzalisha ndani nakwambia kabla hujaenda China, Afrika yenyewe ni soko. Yenyewe kwa yenyewe. Nilikwambia Afrika ingekubaliana, sawa, ilikuwa ina uwezo wa kutengeneza China. Ile China ile unayoiona kubwa ya watu, ile ni kama Afrika. Zile provinces ambazo tulizitembelea, zile ni kama nchi. Sawa? Uliona namna ambavyo Mchina alivyoigawanya nchi yake. Shenzhen unapozungumzia electric appliances na electric whatever electronics na kila kitu, Shenzhen. Tulikwenda mji gani wakauita Detroit?
Nani
Wuhan. Umeona jamaa alivyoigawanya nchi yake? Alafu akaipa nguvu ya kiviwanda vya vitu vile. Yaani ile ambayo ile tunaita ile industrial ecosystem ile, akaiwekea pale. Kwa sisi tulikuwa tuna uwezo wa kusema kwamba Zambia
uwe na kopa
eneo chezeni eneo fulani. Kongo chezeni eneo fulani. Tunakubaliana. Yaani wale watu waliokaa 1884 kuigawanya Afrika. Sawa? Sasa sisi tungekaa tena mkutano mwingine wa kuigawanya Afrika kwenye kiuzalishaji. Sawa? Umeelewa? Yaani unasema kwa nini watu wetu watokea hapa waende Guangzhou? Kwa nini Guangzhou yetu isiwe Chad? Sawa? Unaichangamsha Afrika. Mimi nakwambia mpaka ingekuwa dudo kubwa, na hata mifumo yetu ya ndege hizi zingekuwa.
alingekuwa dude kubwa hilo.
Kwa nini rahisi kutoka hapa kwenda China kuliko kwenda Chad?
Ila hivi unajua hivi kiuhalisia kwa population yetu ambayo ni soko, tukiamua tu yani tunajitegemea kabisa.
Yes. Kwa hiyo mimi yani hiyo dili ningekuwa mimi kwenye maamuzi, yani mimi ningewashawishi wa Afrika kwanza.
Tunashindwa wapi?
Guys, tuigawanyeni Afrika kiuzalishaji. Kuna kanda itatulisha, kuna kanda itatuvalisha, kuna kanda itatuvalisha viatu.
Alafu tunauziana si wenyewe kwanza.
Kuna yes.
Tukupe mwenyekiti wa EU.
Oya mchongo freshi.